Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hivi ndivyo hali ilivyo, wananchi wakiwa wanaendelea kusogea hapa kwa ajili ya Pacome Day, mchezo ambao unatarajiwa kuanza majira ya saa 1 kamili za jioni, wananchi wakiisaka tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama ambavyo unaona hali ilivyo eneo hili, wananchi wakiwa wameendelea kujitokeza kwa wingi, wengi wao wakiwa katika muonekano wa kuwa na rangi vichwani ama bleach ile ambayo wameipaka kuanzia jana kule Mbezi, Dar es Salaam mpaka leo hii hapa katika maeneo mbalimbali ya mageti ya uwanja huu, wananchi wanaendelea kupata huduma hiyo ya bleach katika kuhakikisha wanaisapoti Young Africans katika utaratibu wa mchezo wao wa leo dhidi ya CR Belouizdad. Hivi ndivyo hali ilivyo kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo mambo yanazidi kupamba moto, warembo wakiwa wanaingia hapo, watu wanaendelea kuwasili hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama ambavyo unaona, hiyo ni laini ya mashabiki mbalimbali ambao wamefika hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa katika kuhakikisha wanaisapoti Young Africans katika tukio hili kubwa la mchezo wa leo kati yao dhidi ya kikosi cha CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria. Mashabiki wameendelea kujitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika mstari unaohitajika. Mashabiki ni wengi kwa kiasi chake, lakini pia wengine wengi wakiwa bado wanaendelea kuwasili hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hivi ndivyo hali ilivyo kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, mashabiki wa Young Africans wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati yao dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao unatarajiwa kuanza majira ya saa 1 kamili za jioni. Pacome Day Bleach ndiyo habari ya mjini hapa Dar es Salaam, kuadhimisha siku hii muhimu kabisa, siku ya Pacome ama Pacome Day, kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii ni Spotika Online TV ikiwa inaendelea kutangazia moja kwa moja kutokea eneo hili, kuhakikisha unapata kila details ambazo unapaswa kuzipata kuhusiana na mchezo huu mkubwa kabisa. Nikukumbushe tu Young Africans wanahitaji matokeo katika mchezo huu kwa ajili ya kuhakikisha wana fuzu hatua ya robo fainali ama kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu hatua ya robo fainali ya mashindano haya. Young Africans mpaka sasa wamekusanya alama 5, wako katika nafasi ya 3 ya msimamo huo wa kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo nimekuambia, Spotika Online TV iko hapa ikiendelea kukuhabarisha kuhusiana na matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Endelea kusalia nasi kwa ajili ya matukio mengine mengi kabisa kuhusiana na mchezo huu wa kihistoria kwa Young Africans na Tanzania kwa ujumla.